Visa 183 vya virusi vya korona vimeripotiwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Kaunti ya Nairobi ikiongoza na watu 100 walioambukizwa. Kaunti ya Machakos ina watu 37, kaunti ya Kiambu watu 14, Mombasa 13, Kajiado 11, Nakuru watu 5 na kaunti ya Busia watu 3. Aidha, watu 90 waliruhusiwa kurejea nyumbani, watu watatu wakiripotiwa kufariki. Uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta wa kufungua mipaka ya kaunti kwa kiasi fulani umewapa Wakenya uhuru wa kufanya wanavyopenda, ila kwa Wizara ya Afya ni jambo ambalo halifai kuchukuliwa kwa mzaha, haswa wakati huu ambapo ugonjwa huo unaonekana kusambaa zaidi.
The torch of responsibility as to whether you are safe or not safe has been passed to you, has been passed to the church, has been passed to the office, has been passed to the county government, has been passed to Kenyans in general.
Imekuwa ni kipindi cha mabadiliko mengi kwa Wakenya tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza cha ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini, kipindi ambacho kimesababisha wengi kupoteza ajira na makao yao, wengine wakikabiliana na hali hiyo kwa kuwadhulumu wenzao.
Depression and anxiety disorders are the leading mental illnesses diagnosed in Kenya. Kenya's mortality rate due to suicide is ranked 29th worldwide, with an estimated 5.6 persons per every 100,000.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, Kenya ina vitanda 1,600 pekee vya kuwahudumia wale wenye matatizo ya akili, 400 vikiwa katika hospitali za kibinafsi, hilo likiwa ni miongoni mwa changamoto za kushughulikia idadi kubwa ya watu wanaougua.
If we are going to give mental health the dignity that it deserves, we really need to finance mental health services in a way that is commensurate with the burden that is there.
Ila jopo lililopewa jukumu la kuangazia afya ya akili miongoni mwa Wakenya imewasilisha ripoti ya mapendekezo yake kwa Wizara ya Afya, mapendekezo ambayo kwa kiasi chake yanatarajiwa kuziba pengo lililoko katika sekta ya afya kuhusiana na afya ya akili.
The establishment of a mental health commission and happiness to advise, coordinate, and continuously monitor the status of mental health and report on the annual National Happiness Index.
Kufikia sasa, unyanyapaa ulioko kutokana na ugonjwa wa COVID-19 unasemekana kuchangia matatizo ya akili. Wakenya wameombwa kutafuta msaada kutoka kwa wahudumu wa afya ili kupunguza visa vya dhulma, mbali na matukio mabaya zaidi kama vile watu kujitoa uhai. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.